Vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Hatuonani mwanangu.
Ah, nipo naenda wapi?
Naona zidi kunawili tu kudadeki.
Ah, wilafi mwanangu MSEBIA.
Mapochopocho ya kitamu nini?
Ah, unajua kitama ni vitu hatari.
Ulishamsogeza?
Bado mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Fresh mwanangu. Kutoka hivi nilikuwa nataka niende hapo kwa Bichiko hapo.
Yenyewe kanipenda tu. Sema nini MSEBIA? Tuache masiara. Mbona unakonda sana MSEBIA?
Kikweli mwanangu, tabia za bi mkubwa zimefika wakati mwingine yani kwa sababu kila tembea watu wananicheka, hamna kitu huyu si nini. Maana kuna wakati mwingine mama ananifukuza pale nyumbani, ondoka, si kalale wapi, umeshakuwa. Sasa ukiangalia tena nini najikuta yani nashindwa hata cha kufanya. Wakati mwingine mama anaziki hadi kutaka kunipiga mimi. Wakati najua fika hii yani uwezo wa kunipiga mama hawezi hata kama ni sasa hivyo vitu nikikaa kufikiria zinaniumiza kikweli mwanangu. Nawazia sana hiyo swala. Fanyeje kuhusu hili? Kwa sababu mama vya kutosha.
MSEBIA, kama ingewezekana. Nampiga hata kubwa wenyewe tu.
Kumpiga? Hivi unajua mama amenitunza miezi 9. Hivi kwa mfano angenitoa yeye hapa angeamua kunitoa. Unajua lazima ufikirie.
Sawa, naelewa MSEBIA, lakini kama nazingua nafanya ujinga, si tufanyaje sasa? Eh? Ushakuwa MSEBIA. Umetoka jeshini. Eh? Hebu fikiria vizuri maisha unayopitia pale nyumbani kwenu. Eh? Kuwa kama wa kiume. Ndi mimi huyo Bata Boy.
Lakini kaka, kama naanza kukuelewa pointi yako.
Nakwambia.
Unajua kwa sababu mama naona siwezi kumpiga, siwezi kufanya nini, pengine ndio maana kwa sababu wakati mwingine yule kijana anakuja mpaka nyumbani yule Douglas.
Umeona sasa mazoea hayo? Mimi siwezi.
Yeye anakuja mara mama ananiambia umetoka jeshini, sasa hivi unatakiwa uende shuleni ukasome sijui kozi gani. Lakini nimeshagundua kwamba ni mazingira tu ananitengenezea kufanyaje. Kibaya zaidi nikaja kuambiwa kumbe hata kifo cha mzee mama ndo alihusika. Unaamini mama nikimkata makofi ataacha hiyo tabia?
100%.
Nitajaribu.
Fresh ndi mimi huyo Bata Boy.
Bata Boy ndi wewe.
Ndi mimi huyo. Fresh mwanangu, ngoja mimi ningie.
Poa bwana, mimi ngoja. Mimi mwenyewe nataka niende kwa bi mkubwa hapo.
Haina shida tutasomana.
Basi mimi baadaye nitakucheki ili tuyajenge fresh pamoja.
Haina shida shangaa tena. Haina shida.
Ah, mama.
Hey.
Naona asubuhi asubuhi tu kufua.
Si nguo zako hizi zinanichanganya, nimeamka nikufulie leo.
Mama samani, mimi nina maongezi kidogo na wewe.
Eh.
Ya, naomba kidogo tukae hapa.
Maongezi gani na wewe kila siku asubuhi asubuhi maongezi saa hizi? Nishachoka saa hizi.
Mama, ni ya kawaida. Mama samani.
Nakusikiliza.
Nimekuita hapa. Kuna kitu kinanitatiza sana mama.
Nakusikiliza.
Mitaani nimekuwa kama wimbo wa taifa mama.
Nini kinachokutatiza wewe?
Kuna kipindi niliwahi kukuuliza mama, hivi ni nini kilitokea pale hadi baba kaanguka? Hukunipa jibu.
Au ndo sasa hivi lawama?
Mama, sikulaumu. Ila nakuuliza tu. Kwa hiyo una haki ya kunijibu.
Sasa mimi si nilikujibu kipindi kile. Hizo ni lawama kwa sababu baba yako alikuwepo hai alikuwepo. Kwa nini usingemuuliza yeye unakuja kuniuliza mimi sasa hivi? Maana kila linalokuja leo umekuja na hili, kesho umekuja na hiki, kesho kutwa umekuja na hii, eh? Kwani una matatizo gani kwanza?
Mama, sio kama nasikiza ya watu.
Ila unafanyaje?
Ila kinachonichanganya mimi, kila napoamka kwenda huku na huku nasikia tu mara hili mara lile mara hili, tofauti na majibu unayonipa.
Kwani unashindwa kuziba masikio? Kifupi
Nauliza nina maana. Usione kama mimi nakukera. Nauliza nina maana mama, kwa sababu kila ninapopita mimi nasikia habari nyingi kuhusu kifo chake.
ndio unanikera. Kwani hujui kama unanikera? Kila siku maneno ni hayo hayo. Kila siku baba kafanya hivi, baba limetokea hili, mama hili limetokea hili.
Basi naomba niambie leo kifo cha baba kilihusika na nini?
Mimi niliamka asubuhi, nilivyoamka nimekuta amekufa. Kwa hiyo ukiniuliza wewe Swali mengi mimi sijui. Na hapa nilikwambia kwamba alilogwa. Sasa kama unaanza kuniendeleza kila siku unaongea hayo hayo, mimi siwezi kukujibu.
Mama, hivi unajua ni aibu gani naipata mwanao hapa mtaani?
Na aibu gani unaipata?
Kwa sababu kila anapopita anasikia kwamba huyu mamake ndio aliyemuua babake. Huyu mamake ndio yule ambaye anatembea na vitoto vidogo vidogo. Na hii tabia ya kutembea na watoto wadogo imekuweje mamangu? Nakumbuka kipindi nimetoka jeshini mama, nikakwambia mama kuna kijana nimekutana naye amevaa hivi na hivi na hivi. Alikuwa ananiita kizalau lakini mtoto mdogo. Unakumbuka ulinijibu nini? Leo hii nakuuliza kwa upole, kwa sura ya upole ya amani. Lakini siku moja hautakuja kuamini kama mimi ndo mwanao wakati nakuja kwa awamu nyingine tena kukuuliza haya maswali.
Nakusikiliza.
Mbona sikuelewi siku hizi?
Unielewe kitu gani na wewe?
Unajua tangu mume wako amefariki, naona ndio umekuwa una muda kabisa na mimi. Wakati mimi nilitegemea tulivyofanya ile kazi tumemaliza ndio utakuwa na muda na mimi muda wote.
Sasa usichonielewa nini? Wewe unajua kabisa mtoto yupo, alafu nataka muda wote niwe na wewe. Hivi wewe mwenyewe ujifikirie kwanza.
Yaani jitu la midevu lile unasema mtoto, hebu acha kumuendekeza bwana.
Wewe niache kumwendekeza wewe mama yako akuendekeze? Na usinichanganye basi. Yaani wewe una visa kweli yani. Kwa hiyo mtoto wangu nataka yani nimfanye ili mradi tu kama babake, si ndio maana?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Akiendelea kutubana bana, cha kufanya mimi nakijua, unanijua vizuri.
Huwezi kufanya chochote mpaka maamuzi yangu mimi mwenyewe mama yake. Yule nimemzaa mimi, ila yule mzee sikumzaa mimi. Umenielewa?
Mbona nijibu hivyo, umekuwaje siku hizi? Haya, naona siku hizi umebadilika.
Sasa nimebadilika ndo nakwambia ukweli hivyo.
Mimi nataka muda wako yani.
Muda wangu si kama hivi tumeona nao. Au ulitaka tuonaneje?
Yaani nafasi uliyoipata leo ni kwa ajili ya kuongea tu. Kutokana hatujapata muda siku nyingi.
Sikiliza dogo, unafanya nini hapa?
Kwani vipi mwanangu?
Yaani mmekaa mnakunywa, mnatia hasara, hela za mzee unazitumia ovyo tu.
Yaani ukijaga wewe mwanangu kila anapokaa mimi nakuletea.
Unapajua kwanza Buza wewe?
Wewe unapajua?
Nitakupeleka Buza kama hujui sasa.
Sina nauli ya kwenda Buza, tuheshimiane.
Unapajua Buza kwa Rulenge? Sasa nitakuchafua, nitakupeleka Buza.
Sina nauli, maisha yenyewe magumu.
Wewe unafanya nini na bi mkubwa?
Kwani vipi mwanangu?
Wewe usinikolomee kama hivyo. Vipi kuhusu nini?
Wewe unaona tunafanya nini? Wewe vipi?
Mara ngapi nishakuonya kuhusu mtoto?
Kwani vipi mjomba mpaka tunapokaa hapa kunizulia?
Wewe sikiliza, usinikolomee wewe. Wewe sikiliza mwanangu, mimi nina roho mbaya afu nitawe mchumba tu.
Wewe tuheshimiane.
Wewe mchumba.
Yaani katika vitu vyote ambavyo siwezi kuvumilia hivi hapo hivyo.
Nisikilize kijana, usio unanikolomea. Sawa? Usio unanikolomea kiivo.
Kila tunapokaa hapa kunizulia.
Wewe sikiliza, usinikolomee wewe. Unanikolomea kama nani? Kwanza nishakuonya mara ngapi kuhusu bi mkubwa?
Wewe mama yako.
Bi mkubwa unafanya nini hapa?
Wewe unaona nafanya nini?
Wewe mama yako wewe.
Usinijibu kama hivyo wewe. Unafanya nini hapa? Nishakwambia mara ngapi?
Wewe mama yako.
Wewe usiniambie kama hivyo, ni mama yangu. Wewe hujui kama ni mama yangu.
Bobu.
Wewe MSEBIA unamjua vizuri, ni rafiki yangu mkubwa, afu unaniambia mama yangu.
Acha sobo na
Sikiliza wewe, usinikolomee, unasikia?
sasa nimekuombea nimekuelekeza sasa.
Usinikolomee, nitakuchukua. Unapojua Buza kwa Rulenge kwanza.
Wewe unapajua.
Unapojua kwa Mpalange? Sasa nitakupeleka kwa Mpalange kama upajui bwege. Wewe unatembea na watu wazima mara ngapi?
Sina nauli ya kwenda kwa Mpalange.
Ah, nauli nitakupa mimi na nitakupandisha mwenye gari.
Nauli yako sitaki, nitaenda kwa miguu.
Nisikilize kwa makini, usinikolomee. Sikiliza. Kwanza natakiwa uondoke kwanza hapa. Sitaki kuona mitaa hii.
Subiri kwanza tuongee.
Nyanyuka. Sikilizeni.
Usitusumbue bwana.
Sema wewe.
Wewe, nishakuonya sana kuhusu bi mkubwa.
Sikilize nini?
Unanielewa? Unafanya nini na bi mkubwa hapa?
Kwa nini mimi nafanya nini hapo?
Kwani mimi nitaka
Sikiliza, usinikolomee dogo. Alafu nitakupiga unajua.
Wewe. Nipige, nipige.
Sikiliza bi mkubwa. Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana kwako.
Nipige, nipige, nipige wewe wewe wewe
Kwa nini unatembea na mtoto mdogo?
haikuhusu?
wewe nipige.
Wewe, jiangalie.
Nipige. Babu, nitakutafuta kwa muda wangu.
Jiangalie kijana. Sikiliza bi mkubwa, nakuheshimu. Nakuheshimu. Tabia unazofanya tuzalisha sana hapa mtaani. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu ajabu?
Mimi nakudhalilisha kwani hapo umetukuta tunafanya nini? Si tumekaa na starehe zetu tunakunywa. Wewe inakuhusu nini?
Unakunywa nini? Unakunywa nini hapa?
Kwani wewe unaona nakunywa nini hapa?
Wewe unakunywa na mtoto mdogo hapa?
Inakuhusu?
Bi mkubwa nitakuchafua.
Nichafue.
Unajua bi mkubwa nakuheshimu sana.
Naambia nichafue.
Nakuheshimu. Yaani umezeeka uzee wako atakumalizia na vitoto vidogo vipi unatuzalisha bwana?
Wewe vipi wewe? Sikanitaka yeye, kwani mimi nikutaka mimi?
Alafu usiniambie kama hivyo bwana.
Sasa unataka nikwambie nini?
Sikiliza bi mkubwa, nitakupasulia chupa ya kichwa.
Alafu
Mbona mko hivyo? Kwa nini mko hivyo? Kwa nini mnagombana?
Wewe bi mkubwa unajua anachokifanya, Nitamharibu unajua.
Achana naye bwana. Achana naye huyu mjui.
Hebu mwambie ajirekebishe bwana, nishamuonya sana mama asikii.
Wewe mjui tabia yake.
Hivi anatuzalisha atembee na vitoto vidogo. Hebu niachie bwana bi mkubwa.
Bwana hebu mwache nimekwambia.
Niachie mimi nimfundishe maisha.
Nimekwambia
Alafu usiniambie kama hivyo bwana.
sina kali yake. Muone kwanza.
Usiniambie kama hivyo.
mwache.
Yaani mnatoka huko mlikotoka mtu tumekaa na starehe zetu mnakuja kutuharibia.
Unatia aibu. Starehe gani?
Wewe usiseme kama hivyo wewe.
Unatia aibu.
Usiseme kama hivyo.
Toka hapo
Mama niachie bwana, sio unanizuia bwana.
Mtu mzima achana naye huyu.
Mimi nataka nimfundishe adabu.
Huyu malaya tu huyu. Achana naye malaya tu mtaani.
waone kwanza. Kwendeni zenu.
Wewe malaya ndio ujiheshimu.
Wewe malaya jiheshimu, unavaa vinguo vidogo kwa ajili ya kutaja watoto
Malaya wenyewe. Kwendeni huko